Karibu tena mtazamaji, na shukran kuendelea kufuatilia taarifa hizi. Akina mama katika eneo bunge la Sirisia Kaunti ya Bungoma wamehimizwa kujiunga na taasisi za kibiashara ili kuimarisha uwezo wao wa kufanya biashara. Wakizungumza baada ya mkutano wa akina mama waliofaidi mpango wa mafunzo ya upishi kutoka chuo cha Strathmore kwa ushirikiano na serikali ya Ubelgiji, akina mama hao wamesema awali walikuwa wakifanya biashara ya hasara ila wakabadili mkondo na mbinu baada ya kuelimishwa ujuzi mpya za kufanya biashara. Aidha, mbunge wa eneo hilo John Waluke ameahidi kufanikisha mafunzo zaidi kwa wanawake hao kwa manufaa yao, huku akiwataka kushirikiana kwa kila jambo ili kuboresha maisha yao kiuchumi.
Tulisoma upishi, tukasoma kuweka pesa, na vile tuliweka pesa kwa bank, tukaitana wamama. Vile tulisoma tulikuwa watu wanane wa Namwela Ward, na tukaitana wamama, kila mtu akakuja na mtu kama watu watano hivi, na tukaanza kusanya pesa. Vile tulisanya pesa, hiyo pesa ikatusaidia.
Masomo ya UWEPA imenifunza zaidi kwa sababu nilikuwa nafanya biashara na ambapo sikuwa naelewa loss na profit. Kwa hivyo sasa saa hizi nashukuru mheshimiwa wetu Waluke kututeua mama kuingiza kwa masomo ya UWEPA kwa sababu wamama wengi wako wanajielewa.
Na pia tumekuwa na vikundi nikiwa chairlady pale South Kurusiru, huwa tunakutana once per month tarehe 10 ili ya kwamba tukaweze kujisaidia, tukaweze kujisimamia kama wamama, na tumepata faida kubwa kwa sababu tulianza chini na tukajitia moyo kama wamama, na kulingana na mafundisho ambayo tumekuwa tulifundishwa, na tumesonga mbali sana.
Hii ni mambo ya micro small enterprises ambaye ile Rais William Ruto alikuwa nayo, mambo ya bottom up ndio hii. Sasa ndio kusudi tunaona now we are on the right track. Tunataka mjue pesa ya biashara ni gani, pesa ya kukula ya matumishi ni gani. Isiwe tu tukiletea nyinyi pesa hamjui namna ya kutumia. Lazima ufanye biashara ya faida, sio biashara tu ya hasara peke yake.